Wakina mama bomba,
Siku tatu tangu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ianze kusikiliza madai ya wanawake waliotelekezwa pamoja na watoto wao, wakina mama wameendelea kufika katika ofisi hizo. Akizungumza na wanawake hao, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema atahakikisha watoto wote wenye umri chini ya miaka 17 waliofikishwa katika ofisi yake na kuthibitishwa kutelekezwa watapatiwa bima ya afya.
uwe na mtoto mmoja aliye chini ya umri wa miaka 17, uwe na watoto wawili, uwe na watoto watatu, watoto wako wote watakatiwa bima ya afya. Kwa hiyo msio na hofu, wakati serikali inaendelea kutafuta haki za msingi za mtoto mwenye haki zote pamoja na kupata matunzo, mimi kama mkuu wa mkoa ninaanza na bima ya afya kwa watoto wote watakaokuja katika ofisi hii.
Amesema watafanya vipimo vya vinasaba, yani DNA, na atakayebainika kumtelekeza mtoto wake atalazimika kulipa gharama za malezi ya mtoto husika.
Na kwa yule anayejiona ni mtu maarufu, ni mtu mashuhuri, eti yeye ni mtu mwenye heshima, tukikupima DNA ikabainika ni mtoto wako, utalipa fidia yote ya mtoto aliyeteseka mama yake kumlea.
Wazazi wa watoto waliotelekezwa wameshukuru kwa hatua ya watoto wao kupatiwa bima ya afya.
Kwa sababu mimi bado ni mdogo, kaniacha miaka 15. Anataka mimi niende wapi? Nikatafute mme gani? Na mkuu wa mkoa nampongeza sana alivyosema anatoa bima kwa watoto wote waliotelekezwa kuanzia Ijumaa. Mungu ambariki sana. Na hii awamu ya 5 nasema moto umewaka.
Nimetelekezwa na mtoto, watoto wangu wawili, mwanaume amenitelekeza na ameniacha na mtoto wa miezi 8 ana tatizo la moyo. Na ninapolazwa na mtoto nikipiga simu saa nyingine anazima simu miezi 3 haipatikani. Na nikimpigia tena ananiambia nipambane na hali yangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Makonda kwa kulifuatilia hili swala.
Tangu kuanza kwa zoezi la kusikiliza wanawake waliotelekezwa, zaidi ya watu 800 wamesikilizwa. Zaitun Hamisi, TBC, Dar es Salaam.